Kuna kitu moja nilijifundisha huko. Wale ambao wanakaa na wasiwasi kwamba ati kila mtu hii dunia atakufa. Biblia haisemi kwamba kila mtu atakufa. Kuna wale wengine ambao watakuwa hai Yesu akirudi, mimi nikiwemo. Vile Enoch alienda mbinguni akiwa hai on a chariot of fire. Mimi Didmus Wekesa Barasa, siku yenye parapanda italia, mimi ndo nitakuwa nakumbusha watu parapanda imepiga, Yesu ako kwa kiwanja gani. Siwezi kufa saa hii. Kama unafikiria mimi nitakufa saa hii, my friend, mimi siwezi kufa. Vile Biblia inasema kwamba yale ambayo unafikiria kwa roho yako ndio Mungu anafuatilia kutimiza. So wewe mata nienda, lakini mimi kukufuata nitakufuata kama niko hai huko mbele. Jambo yangu ya pili, mimi nikiwa mjumbe wa Kimilili, ni rafiki wenu wa karibu. Mimi siku hii kuwa mapenzi yangu kwamba nizaliwe Kimilili, nisizaliwe hapa Sirisia. Hiyo haikuwa makosa yangu, ilikuwa mpango ya Mwenyezi Mungu. Mama yangu akaacha kuolewa hapa Lwandanyi, akaolewa huko Kimilili, ndio maana mimi nilikuwa mtu ya Kimilili. Lakini kama mama yangu ameolewa hapa ama angeolewa Cheptais, ningekuwa mtu ya Cheptais, ningekuwa mtu ya hapa Lwandanyi. Na vile mumesikia, akili yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Vile sisi wale ambao tuko karibu na rais wa nchi ya Kenya, ni kwa mimi, Mheshimiwa Waluke huyu, Mheshimiwa Kapondi huyu, sisi wote ni watu ambao tumeokoka. Tumemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na ndio maana Mungu na Yesu Kristo akapatia William Ruto ambaye ni rais wa nchi ya Kenya, akampatia hekima na ujasiri, akatafuta yule mzee mwenye alikuwa anafanyia nyefu nyefu kwa barabara, akanasa yeye. Sasa yeye anafanyia nyefu nyefu kwa serikali ndani pamoja na watu yake. Nchi imetulia, nchi inasonga mbele. Na hata kama mzee mwenyewe Mheshimiwa William Ruto ameenda amenasa yeye, ameleta yeye kwa serikali, sisi kama vijana ya William Ruto ikiwa na Mheshimiwa Kapondi na Mheshimiwa Waluke, tunajua yule mzee in and out. Tunajua yule mzee vile alifanyia Moi, akafanyia Wamalwa kijana. Tunajua ni mzee mwenye ako na wazee wengine kutoka huko Busia ambao wako na tabia mbaya. Unakaribisha mzee kwako nyumbani, anakuja anakunywa chai, saa zile wewe unaenda kwa bedroom kutafuta simu, anaomba mama namba yake ya simu. So sisi tumekaa hapo tunachunguza kabisa, hawezi akajaribu kuomba mama namba yake ya simu kama tuko hapo. Akitembea hivi tunachunguza yeye, akitembea hivi tunachunguza yeye. Sasa wale wafuasi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao mlikuwa na wasiwasi kwamba pengine huyu mzee vile amekuja kufanya kazi na sisi atatufanyia ile ambaye alifanyia Moi wakati ya KANU na ile ambaye alijaribu kufanyia Kibaki, hawezi. Sisi tuko chonjo, tuko digital. Mahali anapita tunachunguza yeye. Wakisema tuombe, tunafunika tu macho moja, macho mengine tunaangalia yeye vile anatembea. Ndio hii yote tufanye, tusonge mbele. Jambo yangu ya pili, mimi kama mjumbe ya Kimilili juzi nimepitisha mswada huko bungeni, mswada ambaye unasema mfanyikazi yeyote ya serikali ambaye anastaafu apewe pesa yake ya pension kwa siku ya siku 90. Mambo ya mtu kustaafu, unangojea pension yako mpaka unakufa kabla hujapata pension yako. Sasa hiyo kwa taifa la Kenya ni mambo ambayo ni ya zamani, saa hii haiwezi katendeka tena kwa sababu tumepitisha bill ambayo tulibadilisha Retirement Benefits Act to ensure that all retirees they should be paid their pension within a period of not more than 90 days. Sasa ukistaafu unapanga pia na pesa yako. Pia niko na mswada mwingine pia ambaye inasukuma mbele, mswada ambaye itabadilisha formula ambayo serikali inatumia kupatia wazee pesa ya cash transfer program. Tunaifanyia marekebisho, ndiyo mbali na kupatia wale wazee wa miaka 60 na zaidi, kuna wazee wengine na wamama ako miaka 50, kijana ako miaka 40, lakini amepigwa na uchumi. Ukimwangalia akitembea unafikiri ako miaka 80. Yeye pia yuko program ya serikali apatiwe pesa ya cash transfer program. Na chifu wanaendelea kumchunguza chunguza, kama ni miaka 30 Alafu ako kwa program ya pesa ya serikali, chifu anamchunguza chunguza, mwili ikirudi kama hiyo yangu, anatolewa kwa program, anapatiwa jembe ya kwenda kulima kwa shamba, mwingine anawekwa pale. Vile vile pia kwa yule mswada pia nalenga kubadilisha ule mswada pia, Kenya hii ianze kuwatambua mama wajane pia wapate pesa ya serikali ya kuwasaidia. Na sio tu wamama wajane wala ambao wazee walikufa. Kuna wamama wengine wengi Kenya hii, hapa Sirisia, huko Kimilili, Mount Elgon na Bungoma yote, mama ako na mzee, mzee hajakufa, lakini mzee huyo huwa haonekani nyumbani. Huyo mama anatambuliwa kama mjane, apate pesa ya serikali ya kusaidiwa kwenda mbele. Tena chifu aendelee kuchunguza huyo mama, mzee akipatikana anatolewa kwa program, mwingine anawekwa. Hiyo nchi inasonga mbele. Yangu ya mwisho nikimalizia, niende kuketi chini. Mimi mwaka wa 2027 mimi nimejitolea kwamba naomba watu ya Bungoma kwa huruma yenu, kwa heshima yenu, kwa upendo wenu, Mungu akipenda, Mungu akiwajalia kwamba ile siku ikifika, mimi ndawachana na hii kiti ambayo nashikilia saa hii ya mjumbe wa Kimilili na nitafute kuwa gavana wa kaunti yetu hii ya Bungoma, ili nikuwe development partner yenu, tushikane tupeleke hii nchi mbele. Na mimi naomba mjumbe yenu Mheshimiwa John Koyi Waluke kwamba yeye akuwe karibu na mimi, mjumbe wa Mount Elgon akuwe karibu na mimi, kwa sababu Bungoma hii Mheshimiwa Waluke na Mheshimiwa Kapondi na Dan Wanyama yule wa Webuye West, hao ndio wajumbe ambao ni wakubwa kwa umri yangu, ni wajumbe ambao wamehudumu muhula yao ya tatu, karibu wanatafuta muhula ya nne, so they are politically experienced. Mimi nitakaa karibu na wao, tushirikiane, mnifanyie huruma, mnipigie kura kama gavana wenu 2027 ili tubadilishe kaunti yetu hii ya Bungoma. Nitengeneze mahospitali, utakuwa ukienda kutibiwa hata kama umepona. Wakikwambia umepona enda nyumbani, unasema hapana, siwezi enda saa hii, wacha nikae kama siku mbili siku tatu hapa, muendelee kuniangalia angalia ndio niende nyumbani. Kwa sababu utakuwa ukifika kanisani unaona hii, unaona uponyaji. Pastor alikuwa hapa, mama alikuwa hapa wa kanisa hii, akatuomba kwamba kanisa hii iko na matatizo kidogo, tusukume. Mimi nafanyanga biashara. Unajua siku hizi serikali ya Kenya imesema harambee ilikataza, lakini mimi nafanyanga biashara. Pesa yangu ya biashara huwa inakuja sana sana siku ya Friday. Sasa ile pesa ya biashara ikikuja Jumapili, mimi natoa fungu la 10 napeleka kanisani ijenge hapo. So hii kanisa mimi naenda kuwatafutia shilingi 300,000 ya kufanya hapo. Hiyo ndio fungu la 10 yangu, ili muweke hapo, mtengeneze hapo, mumalize, tusukume, tuende mbele. Siko namna hiyo? Si Mungu awabariki.
Ama namna gani? Kelele. Haya, Didmus, asante. Asante, na tumesikia maneno yako. Sasa kabla nimuite Mheshimiwa Hapondi, unajua hao wote wameenda mpaka Israel huko. Wakati Yesu Kristo mwana wa Mungu alifariki, watu wengi hawakuenda kulia. Ni wachache ambaye tumeenda baada ya miaka 2600 ndio tumeenda hiyo matanga. Na hiyo sio mchezo, kwa vile matanga huwa haiishi. And the Son of the living God, Jesus Christ, when he died, na mnisikize vizuri, Yesu wakati alikufa, vile aliuawa kwa ajili ya dhambi zenu, na wakati Yesu aliamuka kutoka kwa kaburi, Yesu hakuenda kama kafiri. Yesu aliongea.
Na niliongea na wafuasi wake. Akasema naenda kwa Baba, anaenda kuandalia makao na nitarudi. Je, wakati Yesu Kristo atarudi, wewe uko hapa, wewe umejipanga, umejiandaa namna gani? Umejipanga aje? Jiulize namna hiyo. Sisi wakati tulienda kwa kaburi ya Yesu Kristo, imejengwa kanisa kubwa kama hii Lwandanyi yote, huko nyuma mpaka Chemkui, milango imewekwa mingi na ya maana. Ama ile Didmus amesahau kusema kwamba sahani zile Yesu Kristo alikulia na wafuasi yake hata mpaka leo wa sasa, kwa ajili ya kukimbia watu kustuka, hizo sahani hazijaona maji mpaka saa hii, hazijawahi oshwa. Joshua chapter 1:9. Ukiwa na Biblia unasoma hiyo. Akasema uwe mjasiri, usiwe muoga. Na wakati atarudi, watu kama Waluke, mimi siku hiyo nikiombewa niliambiwa nitakaa 131 years. Sasa wakati hiyo nyinyi mtakuwa mmekufa wote, mmeisha, mimi ndio nitakuwa nimebaki hapa peke yangu. Kwa vile mimi ni Mkristo muokofu wa ukweli. Unakumbuka wakati nilikuwa huko? Wangapi wanakumbuka? Kule huko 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 huko. Wakati niliwekwa huko huko. Si mnakumbuka? Si mliomba? Hii wamama wote waliomba, makanisa yote iliomba na ikaomba na wanaume wakaomba. Na Mungu akasikia akasema, Waluke rudi nyumbani. Si mimi ndio huyu? Ni kwa ajili ya wokovu. Sinaongea na nyinyi? Na si hata nahubiri. Ama hamsikii? Unaona ama unasikia? Umeniona? Na mnanisikia? Nataka kuambia hivi. Tupende serikali, tukae kwa serikali ya WilliamRuto. Leo nataka kuambia wale watu walikuwa ati Gen Z, hata mwalimu ameongea hapa. Wale watu si hata watoto. Watoto walikuwa na nia, lakini ikachukuliwa na majambazi, mamluki. Ndio walitake over hiyo Gen Z. Lakini chunga serikali, vijana mko hapo. Mtu asiwadanganye. Na nataka kushukuru watu ya Sirisia, watu ya Mount Elgon, watu ya Bungoma County, Trans Nzoia. Mimi kama chairman ya Western Region, Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Busia yote. Tukae kwa umoja, kwa upendo, tupendane na tusikizane. Na ya muhimu kuleta, hatutaki mambo ya ukabila. Mwachane na ukabila. Najua hapo mbeleni wasapoti walikuwa wanakaa, wao wametupwa. Na ni kweli hawakuwa wanatambulika na wateso. Lakini sisi tunataka kila jamii, kila mmoja. Ati nini? Unasahau hapo ni namna gani?